Naibu Rais ambaye ni mgombea kiti cha urais kupitia muungano wa Kenya Kwanza amefanya mkutano kuzungumzia masuala ya kiuchumi katika eneo hilo na wenyeji na pamoja na wafuasi ambao wamejadili masuala yanayohusu kiuchumi katika mpango wake wa bottom up. Hebu tusikize.
Wapi makofi?
Hii maji ya mto inaharibu kitu na hakuna compensation.
Dams. Na damu moja ambayo ilikuwa ni baadhi ya dams ambazo tulikuwa Grand Falls ambayo
Farming again. So that is a major issue, yes.
The final thing I didn't hear. Tunataka tukubaliane na wananchi wa Kenya katika kaunti yao. Priority ile mambo wangetaka ishughulikiwe na serikali yao, mambo yao ya ufugaji. Kenya kwa mfano, tunachinja ng'ombe milioni 3 kila mwaka Kenya. Nyingi ya hizo ng'ombe ni ya wafugaji, si ni kweli? Lakini wafugaji tuliketi kule Narok wakatuambia ngozi tunapatia umbwa ikule, saa zingine tunazika kwa sababu hatuna mahali ya kuzia ngozi. Ili hali katika Kenya tunaagiza importation ya viatu kama hii mimi nimevaa milioni 22 kila mwaka, 22 pairs of shoes every year. Tunaelewana? Na hii ngozi hakuna tofauti na ile ya ng'ombe yetu.
Tuko na uwezo wa kufanya biashara na mandugu zetu Somalia. Nchi ya Kenya inafanya biashara na Somalia kupitia kwa bahari na kupitia angani, lakini mpaka ya Somalia na Kenya imefungwa. Kabla ya matatizo Somalia tulikuwa na boda mbili. Tulikuwa na Liboi na Hulugho na yote imefungwa. Hapa Garissa wenzetu walikuwa wanaongea juu ya mifugo, juu ya mashamba na haya yote yanahitaji soko. Na changamoto kubwa hii haitaki pesa, inataka the political goodwill of the government.